Unajua hii maisha kuko na wakati Mungu anakushikianga shetani. Sasa wacha ile shetani ataachiliwa aonane na wewe. Mtu anaonaga kama amerogwa. Eh? Saa hiyo ndio kazi imeharibika, mnafukuzwa mudhurwa, na saa hiyo mtoto amefika kutahiri na unataka kuhama kwa ile nyumba yenye uko nayo. Na mudhuru wa kazi unasikia Sakaja anapiga, unashindwa, kwani shetani ameachiliwa. Saa hiyo ndio ulikuwa umesave kagiri 100 ujiwekee, ati sasa unaona mambo yako iko chojo. Naye shetani ni nani? Kwani analalaga? Kumbe shetani usiku alikuwa amenyemelea Mungu, yule anajifanyia ati anakupenda, si unipatie ruhusa tuonane na yeye. Hiyo ndio ile wakati yenyewe unajuaga hujui, unakaka ukifikiria unajua sana. Unaona ile kagari kako kenye ulinunua na loan, dadako amekuomba ati sijui aende akaone friend yake na hapo, ama yule brother wako amekuomba aendee kitu ya mzazi pale. Wacha nikwambie kitu. Hapo ndipo unapigia yako simu unaambiwa, ai mdosi, nakwambia aje, hebu ingia kidogo kwa WhatsApp. Unakuta ati unasikia ile kitu kenye unaulizwa ati kwani uliweka gari mafuta ya ndege? Sababu gari imepaa sasa, imepigirika mara tano, iko kwa majani, na unaambiwa kuko na watu wenye wako hospitali, wanakwambia aje we nini, kama hautaki hii mambo mingi, utulipie bill tuende kwa akili tukuandika sisi hatuna claim, na kama unaona kama tunakupepeleza wewe jaribu kukataa kulipa hii bill. Sasa unashindwa ni aje, kagari ni ya loan. Na ni ukweli saa hiyo ndio uko very prepared kwenda China kuendea mizigo, ndio unajua hujui. Wacha nikwambie kitu, ukiona Mungu amembariki mtu mwingine ako mbele, kumbuka Mungu amemfunikia all those odds, akakuwa Mungu amemvusha, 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 amefika pale. Naye na shetani yako ndio unataka kumpull down. Wacha nikwambie kitu, wewe umelaaniwa. Sababu in Kenya tumekuwa sasa si kutafuta pesa, ni kutafutana. Ukiona mtu Mungu amembariki na amempatia nafasi akaruka all those obstacles za kutafuta pesa, wacha nikwambie kitu, wewe appreciate huyo mtu if possible, sababu unataka kumrudisha kwa shida yenye kila mtu every morning huwa anatorokea. Tofauti yako na shetani ni gani? Sasa ile kitu iko, acha nikwambie kitu. Ukiona ukiwa na kakitu, ujue ni Mungu, ni shetani umeshikiwa uweze kukusanya hako kakitu. Otherwise chunga sana, sababu unaweza fika miaka 50 kijana ametahiri, wasichana wako wote wamezalia hapo na hawako kazi, na wewe ni shosho sasa, na uko kwa rent, na uko kwa rent.
Niko kwa rent.
Sasa Mungu akuondolee hiyo aibu ya kufika hiyo miaka, haki ya Mungu kama hauna kwako. Mimi nakuombea Mungu aweze kukubariki na kwako, sababu saa zingine unashindawa kwani kuna endawa aje. Ushawahi patana na yule anko wako wa Nairobi mwenye amerudi nyumbani akiwa na kanusu gunia ya nguo?
Eh?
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 Alikuwa amepandishwa basi. Unajua kwetu kulikuwa Nyeri. Sasa nini? Basi za kwetu ni zile za Nyeri, kwa sababu kwetu ni Kirinyaga. Sasa tulikuwa tunaona Mwiga. Mwiga imepanda juu vitu, na saa hiyo ni mtu ako na kanusu gunia ya nguo anarudi, na ni anko. Na huyu anko kuko na siku alikuwa anakuja amevaa goli papa, anatoka, alikuwa anatoka zile gari zenye zilikuwa zinaitwa 504 Peugeot, zile za kitambo. Sasa ako na goli papa na maji na gazeti mbili ya Nation na ya Standard, mambo kizungu yenye alikuwa anaongea. Wacha nikwambie sasa, hapa hakuna kizungu. Kizungu imekuwa fine-tuned na life, ikaanza kushikana na kimother tongue ya kule motherland, ndio sasa anaongea. Sasa to avoid that, wakati umeshikiwa hivi shetani na Mungu, ndio unaweza kujinunulia kashamba na uache ujuaji mingi.
Kako.
Sijui kama unajua wale watu wenye wanakuwa wajuaji mingi hawapatagi kitu.
Naona.
Chunga sana.
Kweli.
Utajua hujui.